Kama ilivyo kawaida, naendelea kuweza kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili na tetesi ambazo zimeendelea kuweza kuzungumziwa, huku beki kutoka katika klabu ya Polisi Tanzania akiweka wazi kwamba yuko tayari kuweza kujiunga na kikosi cha Young Africans kama mabosi hao watafuata utaratibu wa kuweza kumnasa beki huyo ambaye amecheza vizuri ama amekuwa na msimu mzuri kwa msimu huu wa 19-20. Iko vipi? Nda kufahamisha hapa na undani kuhusiana na taarifa hiyo ama kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza beki huyo na nia yake ya kuweza kutua mitaa ya Jangwani. Nikukaribishe uweze kujiunga na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na heshima kubwa sana kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba taarifa hizi basi zinaendelea kuweza kukufikia ama unaendelea kuweza kuzipata. Mimi nipo tayari kuweza kukujuza yale ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kubwa. Ni kuhusiana na dirisha kubwa la usajili ambalo vilabu vinaelekea huko baada ya wakati huu ambako ligi kuu Tanzania bara imesimama, na unaweza kusema kwamba imetoa nafasi kwa vilabu kuweza kuangalia huku na kule na kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapata wachezaji tofauti tofauti ama wakasajili nyota mbalimbali ambao hao watakuwa na msaada kwenye vikosi vyao msimu mpya utakapokuwa umeanza. Nazungumzia msimu wa 2021. Majina yako mengi ambayo yameendelea kuweza kutajwa na wengi ambao wanahusishwa pia kuweza kujiunga na Young Africans, na lengo likiwa ni kuweza pia kuboresha kikosi hicho. Beki wa Polisi Tanzania Yasini Mustafa ambaye ameweka bayana kuwa muda wowote Yanga wakikamilisha yale anayoyataka atatua Jangwani au yuko tayari kuweza kutua Jangwani. Yanga ambayo ilitaka kuweza kumsajili beki huyo ili kuweza kuziba pengo la Gadiel Michael ambaye aliondoka kikosini Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili kipindi cha dirisha kubwa baada ya Muharami Isa Marcelo ambaye pia alisajiliwa kushindwa kuweza kuonyesha makali, lakini mkataba wake pia ulionekana kuweza kumbana na waliamua kuweza kuachana naye. Na baada ya wanajangwani hao kuweza kumkosa nyota huyo ambaye alikuwa chaguo la kwanza, walimsajili Adeyun Salehe ambaye naye bado hajaweza kuonyesha kiwango kinachoridhisha, huku akisumbuliwa na majeraha ya hapa na pale ambayo amekuwa akiyapata kwenye baadhi ya michezo. Na hii ni kutokana na ripoti ya kocha mkuu Luki ML kwamba kuhitaji beki wa kushoto, na Young Africans ambayo imeanza tena harakati za kuweza kunasa saini ya mchezaji huyo kutoka katika kikosi cha Polisi Tanzania. Baada ya beki huyo kuweza kutafutwa na kukiri kuwa aliwahi kuweza kuzungumza na viongozi wa Yanga lakini hawakufikia makubaliano, hivyo kama watakamilisha kile alichokihitaji yupo tayari kuweza kutua Jangwani. Mustafa mwenyewe anasema kuwa yeye ni mchezaji na alishazungumza na Yanga tangu dirisha dogo na hawezi kukataa kucheza timu kama hiyo. Anachotaka ni kuweza kutimiziwa maslahi yake. Namnukuu hapa, anasema hivi: ni kweli Yanga niliwahi kuongea nao kuhusu usajili, walikuwa wananitaka kipindi cha dirisha dogo, lakini kuna mambo tulishindwana. Kama wapo tayari tena mimi sina tatizo, na unajua mimi ni mchezaji, kazi yangu ni soka, nipo tayari kucheza timu yoyote endapo tutafikia makubaliano ya kimaslahi, na ninajiamini naweza kucheza popote. Ni kauli ambayo aliitoa beki huyo wa pembeni upande wa kushoto kutoka katika klabu ya Polisi Tanzania. Namzungumzia Yasini Mustafa. Na Polisi Tanzania pia wamekuwa na msimu mzuri sana ama Naweza kusema kwamba wamecheza vizuri kwa msimu huu na wameweza kuonyesha makali, na tumeona baadhi ya nyota ambao wameweza kutamba akiwemo Sixtus Sabilo kutoka kwenye kikosi hicho na amepelekea kuweza kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars. Lakini pia Ditram Nchimbi ambaye alikuwa na kikosi hicho cha Polisi Tanzania hivi sasa yuko mitaa ya Jangwani. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba wamekuwa na msimu mzuri, lakini pia wamefanya hata Young Africans kuweza kuvutiwa na baadhi ya nyota hao ama baadhi ya nyota kutoka kwenye kikosi hicho. Sasa wakati Yasini Mustafa akitajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Jangwani, bado yameendelea kuweza kutajwa majina mengine akiwemo mchezaji mwingine ambaye yeye ni mchezaji kijana na Yanga ambaye kwamba ipo katika mkakati mzito wa kuweza kumsajili kiungo huyo mkabaji mwenye uwezo wa kupiga pasi ambazo zimenyooka, lakini pia akiwa ni fundi wa mitindo ama mtindo maarufu ndani ya klabu hiyo ya Kampa Kampa tena, namzungumzia Vocatus Dismas ambaye pia ameingizwa kwenye rada za wanajangwani. Dismas ni kiungo mkabaji mwenye umri wa miaka 18 na kwa sasa anakipiga katika kikosi cha Biashara United ya pale mkoani Mara. Wapenzi wa soka nchini wakimkumbuka kutokana na bao lake la hivi karibuni katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Taifa. Na katika mchezo huu ambao ulipigwa Februari 22 mwaka huu, Dismas aliunasa mpira na kuachia fasta kwa mchezaji mwenzake wa Biashara aliyempasia Tupele Green ambaye naye mpenyezea pande maridadi kiungo huyo aliyetakiwa Yanga ambaye alimchungulia kipa wa Simba Aishi Manula na kujaza mpira kimiani kwa guu lake la kushoto, na bao hilo ndilo ambalo liliweza kutibua rekodi ya Manula ya kucheza mechi tatu bila kuruhusu bao, ni clean sheet, japo halikutosha kuinusuru Biashara United kupokea kipigo cha mabao 3-1. Na sasa Yanga wanaamua kuweza kumfungia kazi kiungo huyo fundi wa kupiga mapande ya maana, zikiwemo pasi ndefu zinazomfikia mlengwa kama ilivyokuwa akifanya kiungo mahiri aliyewahi kuweza kutamba na Young Africans, lakini pia aliyewahi kutamba na Simba, mzungumzia Othman Idi ama Athman Idi Chuji maarufu kwa jina hilo. Young Africans wanamuona Dismas kama chaguo sahihi katika kuweza kuimarisha safu yao ya kiungo, hasa katika wakati huu ambako wapo katika hatihati pia ya kuweza kutafuta nyota wengine, lakini pia baada ya kuweza kumwongezea mkataba wa P Kabamba Shishimbi aliyekuwa pia akitajwa kuweza kutua upande wa pili ama alikuwa akihusishwa na wanamsimbazi na watu ambao wanajua mpira ndani ya Yanga wameshauri uongozi wa klabu hiyo kuweza kufanya kila liwezekanalo ili kuweza kumsajili Vocatus Dismas ambaye kwa bahati nzuri hata kocha wa Jangwani Luki Emel amekiri kwamba kuvutiwa na kiwango cha nyota huyo. Wakati alivyopata nafasi alivyozungumzia kutoka nchini kwa Ubelgiji, Luki Emel anasema kwamba japo Dismas hakuwa katika mipango yake, lakini anamfahamu vyema. Alikiri ni miongoni mwa viungo bora kwa ligi kuu kwa hivi sasa. Namnukuu hapa, anasema hivi: Luki ni kiungo mzuri japo hakuwa katika mipango yangu, lakini naweza kumfikiria na kuona kama tunaweza kuweza kumpata. Ni kauli ya Luki Emel ambaye alizungumza ama aliweza kuzungumzia kuhusiana na hicho, lakini pia kuhusiana na kikosi chake cha msimu ujao ambavyo kitakuwa bam kubwa. Na Luki tukiacha naye pia hata mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msola ambaye na yeye ni mtu wa mpira akiwa amelitumikia soka la Tanzania kama kocha wa ngazi ya klabu na timu ya taifa Taifa Stars, amekiri pia kuweza kuvutiwa na Dismas. Alinukuliwa na kusema hivi: ni mchezaji mzuri, nimeshawahi kumuona mara kadhaa. Ni kauli ya Msola, na japo alipoulizwa kuhusiana na kama yupo katika mpango wao hakukubali wala kukataa, zaidi ya kusema kuwa watamsikiliza kocha wao ML wapo watamhitaji au la. Lakini mmoja wa mabosi wa Young Africans ambaye pia aliteta na kuweza kuweka wazi kuhusiana na japo kwamba Dismas hakuwepo katika hesabu zao, lakini baada ya kuweza kumfuatilia kwa kina juu ya uwezo wake na yale ambayo anayafanya, umeona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kumsajili ili kuweza kukabiliana na pengo linaloweza kuachwa kama mchezaji mwingine ataondoka Young Africans. Namnukuu, anasema ni kweli kwamba Shishimbi aliyekuwa anatajwa kuweza kuondoka, lakini kwa hivi sasa ameweza kuongeza mkataba. Kuna sehemu ameahidiwa dau nono, na sisi kidogo tulikuwa tukijaribu kuweza kufanya naye mazungumzo, na hivi sasa pia tulimuona nyota huyo na ni mchezaji mzuri, lakini wakati mwingine huwa kidogo anakuwa kwenye kiwango cha chini. Sasa katika kuchungulia huku na huko, tumepewa jina la huyo dogo wa Biashara United, Dismas, na watu wengi wanamkubali. Tuliwasiliana na mwalimu kujua msimamo wake, kwani yeye ndiye bosi wa benchi la ufundi, hivyo tusingependa kuweza kumwingilia katika majukumu yake. Hata Shishimbi kama angeondoka tulikuwa tumeshampata huyu, hakuna shida. Ni mmoja wa mabosi ambaye aliweza kuteta jambo kuhusiana na mchezaji huyo. Lakini Biashara United ambayo pia naweza kusema kwamba imekuwa na msimu mzuri pia. Wao walisema kwamba Revotus ni mchezaji mzuri sana na amekuwa pia kwenye kiwango kizuri kwa muda mrefu tangu akiwa Azam, na ameweza kukubalika sana, anajua mpira na atakuwa ni tegemeo la timu ya taifa kwa siku za usoni. Ni kocha Etienne Ndayiragije baada ya kuanza kuulizwa kuhusiana na nyota huyo wa klabu hiyo. Kwa hiyo kama Young Africans wataamua kuweza kuongeza nguvu, basi huenda wakamnasa pia ama wakainasa saini ya nyota huyo. Maoni yako muhimu sana, lakini kukumbushe pia ujiunge kwa kusubscribe.